Tumebakizwa bakizwa kwa ajili ya wengine wasiomwamini Yesu. Tumeachwa achwa ili tukupe habari njema ya kwamba ugeuke, ugeuke umuone Yesu. Aya.
Hallelujah.
Ah. Oya. Hey, hey. Nakwambia leo ni raha.
Leo.
Leo ni raha.
Leo ni raha.
Mpaka basi. Aya, tele. Cheza basi, unanishangaa nini?
Aha. Come on.
Hey. Kwa raha zetu.
Aha.
Ndani ya roho.
Usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni.
Aha. Aha.
Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni. Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni.
Aha. Nini? Aha.
Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni. Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni.
Ehe.
Tabu zote, shida zote, tutaziacha duniani.
Ehe. Wewe hapa Ehe.
Magonjwa yote tutayaacha hapa hapa duniani.
Kichomi hapa Oh.
Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni. Tabu zote, shida zote tutaziacha duniani.
Ehe. Ma stress hapa Ehe.
Magonjwa yote tutayaacha hapa hapa duniani.
Hey. Hata pressure. Come on.
Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni. Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni.
Hey, hey. Wangapi wanaenda mbinguni jamani? Oh, ho. Hey. Liwe giza iwe nuru, tunaondoka.
Dunia ita kutokuja kama kurasa karatasi.
Kitakachotokea Eh? Hata mlima Kilimanjaro. Eh.
Wateule wote tuliookoka tutamlaki Bwana wetu.
Wateule umo na wewe. Wewe. Oh.
Tutavaa miili mipya kumwona Yesu Mwokozi wetu.
Ehe. Hey. Jesus. Oh.
Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni.
Hey. Wewe, wewe, wewe.
Dunia ita kutokuja kama kurasa za karatasi.
Hey. Shaka, shaka. Eh. Eh.
Wateule wote tuliookoka tutamlaki Bwana wetu.
Eh. Hey.
Tutavaa miili mipya kumwona Yesu Mwokozi wetu.
Eh. We Bwana. Eh.
Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni.
Iwe
Iwe usiku ama mchana tutaondoka kwenda mbinguni.
Eh. Kufumba na kufumbua, tutaingia jijini Jerusalem. Nakwambia waliookoka tutacheza namna hii. Acha. Aya. Na wewe unga tena.
Hosana, haleluya, hosana.
Oyo yo.
Hosana, haleluya, hosana.
Nyimbo za mbinguni.
Hosana, haleluya, Hosana, Hosana,
Hosana. Aya. Hosana. Si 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 si. Hey. Hey. Masela mpo mbinguni lazima. Hey. Chi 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 chi. Rira masa. Hey hey hey. Hey. Si si. Hey. Come on. Yeremese. Hosana. Nakwambia vigelegele. Hey, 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 hey. Glory to God. Si, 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 si. Mambo ya mbinguni. Aya. Aya. Rivosa. Yeah. Hosanna. Hosanna. Oh. Hosanna. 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 Hallelujah. Makofi na vigelegele.
Amen.
Mambo ndio hivyo.
Hallelujah.
Nimesema leo ni demo tu. Ni trailer, picha yenyewe ndio inakuja hivyo.
Amen.
Mwambie mwenzako usichelewe, halo.
Usichelewe leo.
Mambo yako huku.
Mambo yako huko.
Haleluya.
Amen.
Ndani ya viwanja vya kanisa la Pentecost Holiness Mission hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Mungu akubariki sana mtu wa Rombo hapa Manda.
Yes.
Yaani nikilisahau jina nakumbuka mandazi niliyokula kwenye gari, alafu ghafla nakata maneno ya mbele naona Manda. Mpaka raha.
Hallelujah.
Haleluya.
Amen.
Nawapenda watu wa hapa Manda.
Amen.
Mungu awabariki sana kwa kutukaribisha kuwepo hapa.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ujumbe ambao nimeuleta kwenu ni simple. Sema ni simple.
Ni simple.
Na mzee wangu anapiga Kiingereza sasa, welcome people from Arusha. Usicheze na Mchaga bwana.
We.
Wajanja wa Arusha ni Wachaga. Sasa tumekuja kijijini kwao sasa. Kiingereza mpaka mgombani. Fanye mchezo.
Wacha. Amen.
Fanye mchezo, naona tu. Naona tu ni green kila mahali.
Naam.
Oh jamani, kuna mambo mazuri huku.
Yes.
Lakini kuna habari ambayo tumeileta kwenu.
Hallelujah.
Kuna ujumbe tunao. Kuna ujumbe tunao. Kuna watu wanaleta mchezo huku. Tuna habari kwa ajili yenu. Ni habari njema. Haleluya. Tuangalie kitabu cha Marko mlango wa kwanza. Haleluya. Marko mlango wa kwanza. Sikia mzee ananiambia piga gospel. Super. Nakwambia ndio kilichonileta. Ni habari njema za wokovu. Marko 1. Mlango wa kwanza mstari wa 14. Anasema hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Bwana asifiwe. Mgeni akija kwako akisema nina habari njema, unaanza kujitabasamisha. Ukijua nilipokuwa Marekani walikuwa na tabia moja, wanasema nina habari mbili, nina habari mbaya na nzuri. Unataka nianze na ipi? Unataka nianze na ipi? Sasa ilikuwa unakuwa ni mtego mzito sana. Mimi ninakwambia na habari moja tu, ni njema. Mbaya haijajichanganya hapa. Nimekuletea habari njema za ufalme wa Mungu. Bwana asifiwe. Yesu alisikia habari mbaya. Yohana amekamatwa, amewekwa gerezani. Rafiki yake wa karibu aliyemtambulisha Mwingine angeanza kusononeka kwamba why yule aliyenitangulia amepatikana na haya, hivi mimi nitatoboa? Baba mwenyewe ndio huyu, maisha amemshinda, nitafanyaje? Hata ada akashindwa kunilipia. Sasa sikia Yesu alipotokeza. Yesu akaenda Galilaya. Nini fikia ataenda gerezani kumwangalia mwenzake katiwa gerezani. Anasema Yesu akaenda Galilaya akihubiri habari njema ya Mungu. Nasema Mungu ana habari njema kwa ajili yako. Uko tayari kuisikia? Uko tayari kusikia? Kwa kizungu wanasemaje? Good news. Hallelujah. Hallelujah. Mimi nakwambia hatujaja kutangaza msiba hapa. Tumekuja kutangaza habari njema. Hallelujah. Kuna habari njema zimekuja kwa mtu aliyelala kitandani na pressure. Kuna habari njema zimekuja kwa mtu ambaye vidonda vya tumbo vimemtesa muda mrefu. Nasema kuna habari njema zimekuja. Bwana asifiwe. Hizo ndizo tulizozileta. Akisema mstari wa 15, wakati umetimia. Kumbe habari njema kuna wakati wake. Wakati umetimia. Yaani ndio sasa. Kama ulikuwa ni muda wa msosi, wenyewe saa hii. Haya ndio majira ya hizi habari njema. Usisubiri kesho utakula kiporo. Nakwambia wakati umetimia. Anasema na ufalme wa Mungu umekaribia. Nasema yeyote anayenisikia, ufalme wa Mungu umekaribia. Unaelewa maana ya ufalme wa Mungu? Ni mapenzi ya Mungu. Ile sala yetu. Inajua huku dini kubwa ndio iko kila kona. Sijaja kutangaza habari za dini. Mimi sijaja kusema habari za Pentecost Holiness, sijaja kueleza habari za Lutherani, hizo ni za kwenu na makatiba yenu. Sijaja kueleza habari za Katoliki, ninaongea habari za ufalme. Sema tunashughulikia ishu za ufalme. Hatujaja kwa ajili ya dini, tunaongelea habari za ufalme. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na ndicho Yesu alichokuja kukihubiri. Wakuu wa dini wakamkasirikia, wakanuna. Wakanuna. Habari za ufalme zinakwaza watu ambao wamezoea kuenjoy kwenye dini zao na vyeo vyao. Mimi nimekuja kukwambia habari za ufalme wa Mungu, ya kwamba Mungu anataka aingie kwenye maisha yako, atawale maisha yako. Kuna watu wanakucontrol, kuna watu wanakupelekesha usiku, mara usikie unapaa, mara usikie unanyongwa, unarusha mkono, huna nguvu, mara unalishwa vyakula mpaka asubuhi. Kuna watu wanakutawala. Mara mengine anakuja kama majini mahaba yanakuhangaisha. Nasema nina habari njema kwa ajili yako. Ufalme wa Mungu umekaribia. Ni wewe tu kufungua moyo uingie ndani yako. Anasema kuna mambo ya kufanya. Tubuni na kuiamini Injili. Hilo tu. Ukitubu na kuiamini Injili, tayari huo ufalme unaingia ndani yako. Nakwambia hakuna pepo atakusogelea. Hakuna mchawi atakatiza kwenye nyumba yako. Maana wewe ukisikia nyumba ndi juu ya bati unasema wamekuja. Jamani, anza shindwa, shindwa. Nasema alishashindwa. Ashindwe mara ngapi wewe? Anza kuimba pambio. Sema hakuna Mungu kama wewe. Saa hizo ufalme wa Mungu ukikaa ndani yako hautikiswi na chochote. Ufalme wa Mungu ukiwa ndani yako, wewe ni jasiri kama simba. Ufalme wa Mungu tena ninasema nimekuja huku. Sasa nashangaa. Yaani tunapita nachungulia madirishani, hata angalau limzimu limoja lizuie gari, hata tu angalau breki zifeli, hakuna hata moja nililolikuta huku. Au mliposikia nilimwambia mchungaji hakuleta matangazo kubandika popote pale ili tu tuwashtukize kimya kimya tuyabambe. Lakini hakuna, sijayaona. Yako wapi jamani?
Nasikiaga wachawi wa Rombo, nilienda kuchukua uchawi. Wako wapi? Nasema hivi, mnaonisikia kwenye speaker, nasema tumeweka mpaka on speaker pale ili wasikie, hata kama wataki kuja wasikie. Tangazo, tangazo, wachawi wote mnakaribishwa kusikia habari njema. Tangazo, tangazo, mizimu, wachawi, majini, majoka, kuja hapa. Tunashughulikia habari njema. Nasema wachawi tumekuja na tuko hapa, tuko hapa. Jipangeni mnavyoweza, mje tu, hata kutest, lakini kwa lengo moja. Ukijaribu alafu ukashindwa, kitakachokupata, kitakachokupata, kitakachokupata. Nasema njoni, njoni, njoni. Kitakachokupata uje kutafuta amani kwa mchungaji Amani. Naye atakupeleka kwa mchungaji nani yule? Wapo wachungaji hapa. Hapo ndio utapata amani. Lazima utakosa amani maisha yako yote. Kitakacho kutokea ukitest afu ukakwama, njoo, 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 waje, waje. Tunaelewana rohoni. Mwingine anashangaa wako wapi, wako wapi? Nasema tunajuana rohoni. Zikifika zile saa zetu zile, unapita unakutana na fire, unarudi tena. Nasema ukikosea tu mara ya kwanza. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Waambieni, maana wengine wanatumia ilizi. Waambieni waganga wenu, waambieni kwamba mpigie hata simu, mwambie huku kimenuka, vitu vyangu vinaanza kuungua, nafanyaje sasa? Atakupa maelekezo. Hapo njoo vizuri, jipange sawa sawa. Tumechoka, watu wanafanya biashara vitu haviendi, unauza ni madeni tu, unalima wala utoboi mahali. Nasema habari njema zinasema lazima utoke, lazima utoke, lazima utoke. Tumekuja kuleta habari njema. Ile michezo ya kuchinja chinja mbuzi ndio ufanikiwe na mambo imekwisha. Zama zake zimepita, wakati umetimia. Ni wakati wa ufalme wa Mungu. Wana wa ufalme ndio wamiliki pesa sasa. Utukufu wa mwisho wa nyumba hii utakuwa ni mkuu kuliko ule wa kwanza. Nasema ndio wakati huu umetimia. Nasema mbingu zisikie, ardhi zisikie. Ndio sasa, ndio sasa. Wewe ambaye unategemea Freemason, wewe unategemea kuchinja mbuzi kwenye makaburi ndio viendelee kuongezeka, umeliwa. Tumekuja kukata kwenye shina. Nasema tumekuja kwenye shina. Tumechoka kupruni matawi kule Arusha. Tumekuja huku huku kwenye chanzo. Tumekuja huku huku. Tunang'oa mpaka mizizi. Tunataka watu wafanikiwe kwa neema za Mungu, ufalme wa Mungu. Nasema tubuni na kuiamini Injili. Wewe ambaye umezoea kutambika, tubu, iamini Injili. Mambo ya kwenda unapiga magoti kwenye kaburi, mtu amekufa atakusaidia nini wewe? Kama sio kuomba mipepo tu ndio ikuongoze na kukupelekesha. Eti babu amekuja, ameniambia, amekwambia utakufa wewe. Acha hizo. Tumekuja kukupa habari njema za mtu mmoja alikufa, siku ya tatu akafufuka. Peke yake alikufa akafufuka. Mauti alishinda. Alishinda mauti huyo. Wewe leo bado unaenda kupiga magoti kwenye kaburi, kwenye kaburi. Unataka kufa wewe. Ndio maana tumepiga magoti mara pressure, kichomi, moyo mkubwa, moyo mwembamba, sijui nini, kichumvi, kisukari. Nyinyi mnatafuta wenyewe kwenye hayo makaburi mnakoabudu hivyo vitovu. Unasikia peleka kwa bibi kitovu. Nimevifuata vitovu vya watu huku. Nasema tumekuja kuchomoa vitovu. Sijui mnavipelekaga wapi, lakini popote vilivyowekwa watoke sasa katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasema nasikiaga tu kitovu kiko kijiji, bibi anataka kitovu, wewe umepeleka kitovu. Watu wanakosana kwa ajili, wanaviwekaga wapi? Nitapitisha msako nyumba kwa nyumba, malaika pita, malaika pita, popote vitovu vinapowekwa, popote nafsi za watu zinaposhikiliwa, nasema moto upite kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Tumechoka, tumechoka. Ni wakati sasa wa kutoka. Ni wakati mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru.
Mtaijua kweli na hiyo kweli itaweka huru. Hii ndio habari njema tuliyoileta. Huu ndio ujumbe tuliokuja nao. Na hatutahubiri habari nyingine, ni habari njema za ufalme wa Mungu. Mambo ambayo Mungu anataka uwe nayo. Mungu alikusudia mambo mazuri kwa mwanadamu. Nakwambia hatukuumbwa kuteseka. Hatukuumbwa kuteseka. Nimeona mnalima ulezi mzuri sana. Ni kwa ajili ya uji wa lishe jamani. Sio mambo ya kuotesha au unaweka kwenye viplastiki hizo mbege, alafu unaanza kupiga maboya namna hii, unazunguka zunguka. Za nini hizo? Utoke kwenye huo utumwa, utoke kwenye hayo mateso. Hizo ndizo habari njema. Ulezi ni kwa ajili ya uji wa lishe. Watu wanywe uji mzuri, wanenepe, wakae sawa sawa. Lakini watu nakuta wameharibiwa. Nasema ni habari njema za ufalme kwamba watu wageuke sasa, wamkimbilie Yesu. Anayo majibu kwa ajili yao, ana majibu kwa ajili ya maisha yako, ana majibu kwa ajili ya kizazi kinachokuja mbele yako. Afanya maamuzi leo, utaona baraka za Bwana. Mchungaji Amani alikuwa ananisimulia hapa, anasema ilikuwa kila anayeokoka akikaa baada ya mwezi mmoja wa pili anazinduka kwamba la, kumbe sikutakiwa niwe hapa, nilitakiwa niwe na duka kubwa pale mjini. Akiokoka akikaa miezi miwili, ndio ilikuwa shida yake. Watu walikuwa wanavuka, wanatoka kwenye vifungo. Kuna wengine wanateseka hapa kijijini, kumbe wenzako wanapandisha magorofa mjini. Nasema imetosha, imetosha, imetosha. Habari njema zimekuja. Vijana mpo? Kutoka kimaisha ni kuokoka, ni kuupokea ufalme wa Mungu, ni kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wako. Tusimame. Haleluya. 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 Ni wakati wako mzuri sasa. Kumbuka, pamoja na kwamba niko hapa Migombani, lakini Marekani wananifuatilia, Uingereza wanasikiliza, nasema China wako wanatuona saa hii. Hicho kitu cheusi usije ukafikiri ni uganga wa kienyeji, maana ni cheusi na kataa kekundu ndio zao. Hiyo ni kamera inaruka kwenye mitandao, kunaitwa YouTube. Kule kuna watu wanatufuatilia, wako wanasikiliza. Tuko wengi sana hapa Rombo. Kuna watu wametulia wananifuatilia saa hii, nao wanahitaji hizi habari njema. Wewe ambaye umeteseka, umeonewa na shetani kwa muda mrefu, ni wakati wako sasa kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi. Yeyote ambaye anataka aokoke, ufalme wa Mungu uingie katika maisha yake. Naomba watu wote tusogee karibu hapa. Haleluya. Toka kule sogeeni karibu. Haleluya. Yes. Sogea tu karibu, kuonyesha ishara ya kusogea mbele za Bwana. Mjipange tu mstari huu. Ufalme wa Mungu, magonjwa yanaondoka. Ufalme wa Mungu, watu wanampokea Yesu. Ufalme wa Mungu, mambo mengi yanafanyika katika ufalme wa Mungu. Uwe na mateso mbalimbali, uwe umeonewa, sogeni tu. Tuwe karibu tu. Haleluya. Hii ni ishara ya kuonyesha kwamba tunasogea katika ufalme wa Mungu. Haleluya. Tunapozungumza habari za ufalme wa Mungu, ni jinsi mbinguni wanavyotaka kutoka kwenye magonjwa, kutoka kwenye mateso mbalimbali. Rimo samandorobokota. Haleluya. Labda unateseka, labda unapita kwenye hali ngumu ya kibiashara. Inawezekana umekutana na mambo mazito na magumu. Kitu cha kwanza ni kuupokea ufalme uingie katika maisha yako. Na simple, kuingia kwenye ufalme ni kutubu na kuiamini Injili. Injili maana yake habari njema. Na habari njema ni hiki nilichokuwa nikikiongelea hapa. Kwa hiyo yeyote ambaye anataka kuingia katika ufalme aanze kuishi maisha matakatifu, kumtegemea Mungu katika maisha yake, aokoke.
Nyosha tu mkono wako. Nasema sijaja kuhubiri habari za dini. Yes. Safi. Nyosha tu mkono wako juu. Kama kwa namna moja ama nyingine umemkosea Mungu, umerudi nyuma katika maisha yako, nyosha tu mikono juu. Kama unasumbuliwa na teso lolote, kama kuna jambo unataka kuliacha lakini bado limekung'ang'ania, inua tu mikono yako juu. Yes. Kama kuna ndoto mbaya unaziota usiku, unakuta kuna majinamizi yanakung'ang'ania, inua tu mikono yako juu. Ni habari njema. Yes. Okay. Wa kwanza wanaotaka kuingia katika ufalme, fuatisha maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakupokea uwe Bwana na Mwokozi wangu, na mkataa shetani na mambo yake yote.
Uwe Bwana Mwokozi wangu, namkataa shetani na mambo yake yote.
Kuanzia sasa mimi ni mali ya Yesu. Simple like that. Ni kitu rahisi kabisa. Tayari umeingia kwenye ufalme. Sasa ndani ya ufalme kuna baraka zake. Labda kwa namna moja ama nyingine unateswa na magonjwa. Kazi ya Yesu ilikuwa kuondoa mapepo. Kazi ya Yesu, watu wakiwa kwenye mateso alikuwa akiwagusa, wanapokea uponyaji. Na akasema hiyo kazi nimewaachia ninyi. Haleluya. Popote pale ulipo, kama kuna mahali unaumwa, kama kuna mahali unajisikia vibaya, kama ni eneo la uchumi, kama ni eneo la afya, shika eneo linalokuuma. Kikosi ambacho tumekuja nacho pamoja wako tayari kuomba kwa ajili yako. Wakati mimi naendelea kuomba kwa ajili yako, wale ambao wana, kama kuna hali yoyote ya afya inakusumbua, sogea karibu. Yes, sogea karibu. Hallelujah. Jesus. Yes. Yeyote ambaye anateswa lolote, rima sokoto, una teso lolote unalopita, inawezekana sio wewe, ni ndugu yako, inawezekana ni mtoto wako anapita kwenye hali mbaya. Nasema utasimama hapa na Mungu atakuhudumia na mtoto wako atapokea uzima na ndugu yako atapokea uzima. Nyinyi ni wawakilishi. Kuna watoto wenu wako mjini wanateseka na maisha, lakini tatizo limeanzia huku. Ndio maana wanaota kila siku wako kijiji. Wewe unapowabeba watoto wako, unapoibeba familia, kule milango inafunguka, wanakutana na neema za Mungu. Ndio maana nasikia ni baraka kubwa sana kuja huku. Haleluya. Baba, katika jina la Yesu, ninaomba neema yako kwa ajili ya huyu. Mkono wako wenye nguvu. Remesekete robokoposa katanana, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, na kwenda kinyume na nguvu yoyote ya adui inayomtesa, inayoitesa familia yake, inayotesa ukoo mzima, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, navunja kila maagano yaliyofanyika. Damu ya Yesu ipite, ikomboe watoto, ikomboe familia yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Repesepeti. Shike huyu. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Mama, sema asante, asante, asante. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Ropoko semenda la masapoti. Yes, sogea katika jina la Yesu.
Nguvu ya Mungu, ile timu ya waombaji, kila nitakayemgusa endelea kuomba naye. Rimo kotonobosana tenemendorobosa kata, kwa jina la Yesu, kila nguvu ya giza, wewe moto upite, achia kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Tenemeseka popote, msishangae, njooni hapa mbele. Rimokopos, kila nguvu ya giza, chochote cha ibilisi, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Moto upite, moto upite, moto upite. Ripromosa katana mandoroboti zemete nikati. Endelea kuomba na huyu mama, sogea. Romo koposa katati remesepete nikonobokote, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti navunja kila nguvu ya adui kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Chia maisha yake. Endelea kuomba naye. Rimo sokopokotata romo koposa tanas, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti navunja kila agano la adui, chochote cha ibilisi haramasa kapoto, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Zemendelebokototobuchukua lemendorobosata amasatenish robokotenemekilobokoto, achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Ramasondorobokoteniki lopokoseketete, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Rimo sondorobosatatanaga ropromokopoko seketenikiti zemendorobokoti, achia, achia maisha yake, achia maisha yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Remesementeris repetenemendorobosaka lopokotanakata, kila nguvu ya giza imwachie katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Achia, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Haya, moto pite, moto pite, nachoma, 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 chochote cha adui kimwachie. Remesepeteniki, nguvu za Mungu zipite, nguvu za Mungu zipite. Mwachie baba huyu, achia familia yake, achia ukoo wake, achia kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu ipite, nguvu ya Mungu ipite. Ribo sanda. Endelea kumshukuru Mungu, mwambie tu asante, asante. Rimo kopoko sakata, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Achia, nasema achia maisha yake, achia maisha yake kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Nguvu za Mungu zipite. Repesepetenikiti lomondorobosa katanakata, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila nguvu za giza, navunja nguvu za giza kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti, kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Navunja kila nguvu za giza, damu ya Yesu Kristo wa Nazareti ipite katika jina la Yesu. Huo mguu upokee uponyaji kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Pale ulipo, endelea kuomba, endelea kuomba. Omba kwa ajili ya watu wa eneo hili, omba kwa ajili ya watu wa eneo hili. Ropokosakatatatana mandorobosa. Usishangae, endelea kuomba. Kuna watu wanasubiri maombi yako, kuna kundi la watu nyuma yako, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Lemendorobosa patanakati longonomondorobosa katana makototo ramandorobosa kapokotonekiti. Endelea kuomba. Rimo sokopoko lepari ropoko tatata. Tamka kitu kwa ajili ya watu wa Rombo, tamka kitu kwa ajili ya watu wa Rombo. Ropoko sekepeketininde lomondorobosa katanika lamandorobosa rimondorobosa katanakati. Yes, kolomondorobosa ntanabasa rimondorobosa kopokotata. Sante Bwana mabwana, sante mfalme wa falme. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi na vigelegele. Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.
Shangilie Bwana kwa makofi na vigelegele.
Hallelujah.